Kwetu.
Huku ndo kwetu kulikosheni vitu vingi, na kwa siku ya leo tupo katika soko la Buguruni katika kujua harakati mbalimbali za Watanzania katika kuhakikisha wanajipatia kipato chao cha halali, ambapo nimekuambia ni soko la Buguruni limesheheni vitu vingi, lakini samaki mimi zimenivutia. Habari yako kaka? Tuongee kidogo. Hauko tayari? Yeye hataki, lakini wapo ambao wanataka na tutaweza kuzungumza mawili matatu. Tikiti ndo ambazo naziona mbele yangu. Mambo, unaitwa nani?
Poa, mambo Isa.
Hebu niambie, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani matunda kweli yana soko?
Matunda hayana soko
Kwa nini? Ni sababu ya mwezi ama inakuwaje?
kwa sababu ya mvua.
Kwa sababu ya mvua.
Yeah.
Sio kwamba mnauza bei ndio sababu ambazo zinafanya matunda kuto kufika pale bei ambayo nyinyi mnaitaka.
Kwa sababu ya mvua, kwa sababu matunda na mvua tofauti, kwa sababu haya matunda maji. Matunda maji, maji na mvua hayaendi.
Okay. Inapotokezea mtu amekwambia nataka tikiti kama hili, lakini ndani ulikate nijue likoje, na kawa hakulipenda, unafanyaje?
Unambadilishia.
Wakija wateja watatu, matikiti unayakata, biashara itakuwa kweli
Haiwezi kawa biashara.
ni hasara?
Hasara.
Mzigo kama huu unakuwa unachukua kiasi gani?
Kama huwa 70,000
Na ile bei ambayo wewe unaitaka uuze na faida upate inapatikana kweli?
haipatikani.
Kwa hiyo ni harakati tu.
Tunauza tu kimungu mungu tu, kwa sababu tunauza kwa sababu tushazoea biashara hizi. Ukipata 5,000, 3,000.
Ni kipindi gani matunda yanakuwa yana soko?
Matunda yanasoko kama mwezi wa 4, wa 3. Matunda kidogo afadhali unapata hela kula.
Sawa, kuna mengi ambayo yanafanyika hapa, lakini nikikwambia bado tupo kwenye msimu wa mwezi wa Ramadhani. Tambi ni iftari ambazo zinakuwa zinatumika na hata upikaji wake inakuwa ni rahisi tofauti na mapishi mengine. Dadake, vipi bei za tambi zinapatikanaje?
Be tambi moja 1000
1000. Mbona rahisi sana.
kwa bei ya jumla, mimi nauza 1200
Kwa hiyo kwa moja moja nikitaka mbili naweza nikapata.
unapata.
Wateja wakoje kwenye msimu huu?
Ndio hivyo hivyo, mdogo mdogo.
Ila tambi zinapendwa kwa sababu ni chakula ambacho hata uandaaji wake ni rahisi sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata na wateja ni wengi.
Sio wengi wa kivile, lakini ndio hivyo biashara, kama unavyojua tena biashara imani.
Asante, mimi nikushukuru dada.
Asante.
Katika iftari ambayo upatikanaji wake ni mgumu kutokana na bei, ni magimbi ambayo mimi nayaona hapa, nitapata kujua fungu hili hapa hili ni kiasi gani?
Hilo 1000 hilo hapo.
1000. Inasemekana magimbi ni ghali sana. Kwa nini iftari ya magimbi inakuwa ni ghali?
Kwa sababu magimbi yanauzwa bei kubwa kutokana na usafiri kule anakotoka, hali ya hewa si nzuri, yani mvua nyingi, kwa hiyo inabidi wakodi pikipiki pikipiki mpaka hapo stendi
Katika soko hili la Buguruni magimbi yako unayapatia wapi?
Morogoro.
Na haya mafungu makubwa ambayo nayaona mbele yangu.
Hapo 3000 hapo.
Kwa mfano mimi nahitaji nichukue ya kutosha na familia yangu, nahitajika nichukue mafungu mangapi?
Kama hivi, inategemea na familia yako ilivyo. Kama hivi 1 2 3 unaweza kunipa 7500 nikakupa.
Lakini vipi kwa upande wa uuzaji, ana wateja ama wateja wanasuasua?
Imekuwa ngumu kutokana na nini mwaka huu hali ya hewa sio nzuri, kwa sababu miaka yote mwezi wa Ramadhani utakuta watu foleni kabisa tunauza hapo biashara. Lakini mwaka huu biashara ngumu kabisa, yani biashara hazitoki. Umeona? Na hapa hapo kuna changamoto nyingi za hapa. Kwa mfano hapa sio sehemu rasmi, utakuta askari wanakuja kule kutoka kituoni pamoja mheshimiwa akaturuhusu tufanye biashara hapa. Unaona barabarani, lakini wanatoka askari wanakuja kupiga piga teke hapa, kumwaga mwaga vitu. Unaona, basi changamoto chungu mzima. Wakati mimi nishanunua huko 55,000 60,000 viroba vangu, huwa napata hasara ya
Ni
zenyewe zinazokabili hapa kama hii hapa.
asante. Asante sana. Ni changamoto ambazo wanakutana nazo wafanyabiashara wa soko hili la Buguruni. Licha ya matatizo ama changamoto wanazokutana nazo, lakini bado wanaendelea na biashara zao kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato chao cha halali, riski inapatikana. Wasaa wa MBELEKO ni huu hapa, kama ilivyo ada na kawaida, kuweza kujua vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye MBELEKO hii. Lakini leo kiutofauti, tunaye mwanamke jasiri, mwanamke shupavu, mwanamke aliyetoka kwenye biashara ya kuuza mboga mboga za majani mpaka leo hii amekuwa ni mwanamke wa kuigwa katika jamii. Ameweza kuwanyanyua yatima wasiokuwa na mbele wala nyuma na kuweza kulirudisha tabasamu lao.
Mwanamke ambaye anapaswa kuigwa mfano wake na wanawake wengi katika jamii. Na kwa upekee kabisa kwa siku ya leo kipindi cha KWETU tumepata bahati ama nafasi tatu za kuweza kuwabeba watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ama yatima, kuhakikisha kwamba wanaweza kupata elimu kuanzia msingi mpaka sekondari kutoka kwa dada huyu huyu Debora ambaye tunakwenda kumshuhudia kwa siku ya leo.
MBELEKO ndani ya KWETU.
Kwa majina naitwa Debora ama Nyagwisi Mahanga. Wengi wananifahamu kama Mrs. Joseph Moffat. Nipo Kivule Mwembeni, ni mama muasisi wa shule ya Zawadi na msimamizi wa shule ya Zawadi. Karibuni sana.
Asante sana, tumekaribia. Nadhani ipo sababu ambayo imetufanya sisi kuweza kuifunga safari mpaka maeneo ya Kivule Mwembeni kuja kuzungumza nawe mawili matatu ambayo tunaamini inaweza ikawa ni msaada kwa wanajamii ama Watanzania wenzetu pia. Umetuambia ni muasisi wa shule. Shule yako inaitwaje na kwa nini ulipata wazo la kuweza kufungua shule?
Nashukuru sana. Shule yangu inaitwa Zawadi kutoka kwa Mungu. Ina historia ndefu kwamba nilipokuwa katika maisha yangu nilipitia mazingira magumu sana. Katika kipindi nasoma nilikuwa nauza mboga, nauza mayai maeneo ya Buguruni, Mnyamani. Lakini katika kusoma kwangu pia sijasoma shule za kawaida, nimesoma shule ya taasisi ya elimu ya watu wazima kama QT. Kwa hiyo nilipomaliza nikawa sijafaulu vizuri, isipokuwa sikukata tamaa, nikaona kwamba ni vyema nikaenda kusomea elimu ya Montessori ambayo ni walimu wa Nursery, iliyonisaidia kujiajiri kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2004 mpaka leo. Na ndio maana jina langu la shule si jina langu kama Zawadi, hapana. Hii naita ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwa sababu wazo la shule alinipa Mungu. Sikupewa na mtu yeyote, bali niliwaza kwamba nikiwa na shule nitaweza kuajiri ndugu zangu, nitaweza kusaidia hata ndugu zangu ambao hawana uwezo wakaweza kusoma, na nitasaidia jamii kama watoto yatima na kadhalika.
Nikikupa cheo cha mwanamke jasiri ni cheo ambacho kinakufaa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunaitaka historia kamili. Umetuambia kwamba ulikuwa unauza mboga mboga maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani mpaka kupata wazo ukaanzisha kituo, na leo hii shule yako ipo kama hivi ambavyo tunaiona imesimama, si kitu kidogo. Uliwezaje ama kuna mtu alikukamata mkono?
Ninashukuru kwa sababu unapokuwa, naweza nikasema kuna mtu alinishika mkono, siwezi kumsahau. Kwanza niwashukuru wazazi wangu kwamba wao walinilea na wakanipa maadili mazuri na wakanifundisha kujituma katika kazi. Pili, ili maono yako yatimie lazima uwe na mtu sahihi ambaye yuko pembeni na wewe. Kiukweli mume wangu alivyogundua ndoto yangu hakuiacha, hakuniacha, na siku zote amekuwa mstari wa mbele kunisaidia. Na aliponioa alienda kusoma, na alichokuwa akinikuta nafundisha hiyo shule ya chekechea, enzi hizo tulikuwa tumepanga maeneo ya Karakata, alikuwa ananiambia, Debora, nikipata kazi nitakusaidia tupate eneo uendeleze hii shule, naona una maono makubwa. Kwa kweli namshukuru sana, maana yeye amenisaidia kwa ushauri, kwa nguvu zake, kwa hali na mali, kwa kila kitu mpaka nimefikia hapa.
Mara ya kwanza unaambia kwamba mume wangu unahitaji kuanzisha shule iwe ya kwetu sisi wenyewe binafsi, wazo lako alilipokeaje?
Alilipokea kwa uzuri sana. Aliniambia, umefikiria nini Debora? Nikasema ninafikiria hili na hili, na nilimwambia tukiwa bado tukiwa wachumba. Nikamwambia plani zangu baadaye nahitaji kuwa na shule nijitegemee. Akaniambia umewaza vitu vikubwa, lakini je, tutaweza? Nikamwambia tutaweza, Mungu akitupa uzima tutakuwa tunatafuta hicho kidogo tutakachokipata, hatimaye siku ya siku tutaweza. Kiukweli na amesimamia hilo na mpaka tumefikia hapa.
Tukiangalia shule yako, mazingira yake yanaruhusu ama yanavutia. Ilichukua muda gani mpaka kukamilika, ukaweza kuajiri walimu, wakaweza kujipatia riziki na wazazi wakaweza kukuamini kuwaleta watoto wao hapa?
Ni muda mrefu, imechukua muda mrefu sana, kwa sababu kuanzia nimeanza kujiajiri mwaka 2004 nilikuwa nina uwezo wa kupata tu pesa ya kujikimu, ilikuwa siwezi kuendeleza kwa spidi. Ila alivyoingia kazini na yeye akawa anaongezea, anatafuta mshahara wake, tunatafuta tukapata eneo, tukaanza na chumba kimoja. Baada ya muda Mungu ameendelea kutusaidia, wanafunzi wanakuja na wazazi wakatuamini, ndio imepanuka kwa muundo huo.
Ni wanawake wachache sana mtaani ambao wanakuwa na ujasiri ama uthubutu wa kuweza kuwa na kitu na wakajitokeza kwenye jamii wakafanya kitu na jamii ikawaelewa. Unazungumziaje wanawake hawa ukiwa kama mwanamke shupavu ama jasiri uliamua kuitumia ndoto yako kukufikisha hapo ulipofika?
Mimi naweza nikawashauri wanawake wenzangu ambao wapo, kuna wanaotamani kufanya kitu lakini asikae akasubiri kwamba kuna mtu atampelekea. Kwa mfano unawaza kwamba nahitaji kuuza duka, anzisha wewe genge ili mtu aone una juhudi ya kuanzisha kile kidogo.
Huna pesa, hata lima mboga, fua nguo za udobi, fanya kazi yoyote ili upate kianzio, kwa sababu mtu ili umsaidie lazima na yeye amejisaidiaje, ana chochote mkononi ili umuongezee atoke. Kwa hiyo ninaomba tu niwaase wanawake wenzangu, mabinti pia ambao mnakuja, kwamba ili malengo yako yatimie, ndoto zako ziko kichwani mwako. Wewe ndio wa kuzitekeleza, wewe ndio wa kuzisimamia na ukajituma. Pia uwe na hofu ya Mungu. Kisha kuwa na hofu ya Mungu, Mungu anakupa kibali kwa chochote utakachokifanya.
Muda mwingi sana walimu mnaotumia kukaa na wanafunzi kuliko hata mzazi kukaa na mtoto wake nyumbani, na tunaamini kwamba watoto ambao mko nao wanatoka katika jamii ama malezi tofauti tofauti. Mnapowakusanya kwa pamoja, kila mtoto anakuwa na tabia yake. Mnawezaje kuwaunganisha kwa pamoja na wote wakawa kitu kimoja?
Sawa sawa kabisa, hilo swali zuri. Hiyo ni kwamba watoto kweli kila anapotoka huyu anaweza akaja na tabia za matusi, huyu ana tabia za kuhadisia vitu vya ajabu ajabu. Ila sisi hapa tumejitengenezea utaratibu kwamba nina grupu la watoto ambao ni Wakristo tu. Wanajifunza mambo ya Kikristo na wanaimba kwaya, wanafanya vitu vyao vizuri vinavyoendana na dini yao. Nina grupu la Waislamu. Wale Waislamu wao pia wana nani zao za taswida, wana nyimbo zao, wanatoa hadithi ambazo zinawasababisha wale watoto, zinawatengeneza kama uniform moja. Pia nina nyimbo za shule ambazo nimezitengeneza, ni nyimbo unison ambazo hazionyeshi ni za Kiislamu ama ni za Kikristo. Kwa huwa zinawafanya watoto kumjua Mwenyezi Mungu tu, kumwalika Roho Mtakatifu awaongoze. Kwa hata katika wimbo wangu wa shule ambao ni wimbo mkuu, huwa ni wimbo ambao haujabezi Kikristo wala Kiislamu, na hiyo imenisababisha kupunguza zile tabia za ajabu ajabu ambazo watoto wanatoka nazo mtaani na kuwafanya wawe tofauti.
Ulipotoka ni mbali, ulipo naamini bado safari yako haijafika pale ambapo unataka kuwa, lakini msaada mkubwa unaopata kutoka kwa mume wako ambaye amekuwa mwelewa na anakushika mkono kwenye hatua za hapa na pale. Katika jamii yetu ya sasa tunaona kwamba tunao hawa wanaume ambao mwanamke anapoamua kufanya jambo, aidha kuto kumsapoti ama kuto kumpa hata moyo kumwambia fanya ili tuone mwisho wa siku utafikia wapi. Unawazungumziaje kama mwalimu? Naamini ulishakutana nao, kama si wa ndugu yako, wa jirani yako.
Wanaume wengi wanapenda kuwakatisha tamaa wake zao, hawapendi kuwatia moyo. Mimi ni washauri tu wa baba kwamba hebu jifunzeni. Mimi mume wangu kama angenikatisha tamaa tangu mwanzo, huenda nisingefikia hapa nilipo na tusingefikia hapo, kwa sababu tuko wote. Siwezi kumtenga kwa sababu ni mtu ambaye yeye ndiye nguzo yangu kuu. Kwa hiyo ni washauri wa baba kwamba ukiona mke wako ana maono fulani ama amekueleza jambo fulani, mtie moyo, msikilize. Kama huna uwezo wa kulitatua kwa kipindi hicho, mpe muda, umwambie baada ya muda fulani tutajipanga tulifanye, kuliko kuwakatisha tamaa. Jamani, akina mama tunaweza, tukiwezeshwa tunaweza, na uwezo wa kusimamia tunao, na nguvu tunazo, na sababu tunazo, kwa sababu sisi ndio walezi wa jamii.
Ni kweli na umeweza kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna yale magumu nadhani yapo ambayo unayapitia kiasi ya kwamba yanakufanya aidha kurudi nyuma ama kukata tamaa ama kujiuliza kwa nini niendelee mbele kutokana na magumu ama mazito haya ninayoyapitia ni yapi?
Magumu ambayo labda ninaweza nikasema kama changamoto ni issue kwa mfano labda ya mabadiliko ya kiuchumi. Unakuta labda shughuli nyingi, wazazi ambao ninawategemea hawalipi kwa wakati, ama kuna shida za hapa na pale, lakini bado kuna wale ambao wanajitahidi. Kiukweli ni washukuru sana wazazi.
Turudi kwenye zile nafasi 10 za watoto yatima ambazo umezitoa. Umetuambia kwamba zipo nafasi 3 ndizo ambazo zimebakia. Hawa ambao tayari walishazijaza hizi nafasi, maendeleo yao yakoje mpaka sasa?
Maendeleo ni mazuri sana, watoto wanaendelea vizuri, wanajiamini, na kupitia kwao pia tumepata watoto wenye talent mbalimbali. Kuna wengine wanaweza kuimba vizuri, wengine wanaweza kupiga ngoma, na wametengeneza pia kikundi kama scout, gwaride, tunaita gwaride. Kwa hiyo kutokana na hawa watoto, yani namshukuru Mungu kwamba wale watoto ni wako vizuri sana na wanaendelea vizuri.
Inawezekana mtazamaji akawa ameungana nasi na akazisikia tu hizi nafasi 3 ambazo ziko wazi kwa watoto yatima, lakini kawa hajui na pengine anaye mtoto yatima nyumbani kwake. Nikupe nafasi ya kuweza kumuelewesha.
Kwa sasa tuna nafasi 3 za watoto yatima. Mimi naomba niwakabidhi nyinyi hilo jukumu kama mtapata watoto yatima watatu. Isipokuwa huwa napenda sana kuweka vipaumbele kwa watoto wa kike. Akipatikana mtoto wa kike wawili, mmoja awe wa kiume, lakini waje na vithibitisho ambavyo vinathibitisha kweli ni mayatima, nitawasaidia kusoma kwa elimu ya msingi na sekondari pia.
Na ni vithibitisho gani? Inawezekana mzazi akawa ndo ameungana nasi ghafla akasema vithibitisho ni vipi wakati tunajua kwamba labda baba au mama amefariki?
Kuna kitu, hamna maiti inayozikwa bila kuwa na death certificate.
Na pia ili death certificate niitambue kwamba ni halali, mjumbe wa serikali za mitaa na barua kutoka kwenye familia. Kwa sababu familia ya mtoto huyo ambaye ni yatima, walezi, mjomba, baba mkubwa, nani ataandika barua, alafu na hizo death certificate ambazo zinatolewa na RITA.
Mtazamaji, nikwambie kwamba tumeweza kupata bahati ya kuweza kukabidhiwa hizi nafasi tatu kutoka kwenye shule ya Zawadi kama kipindi cha kwetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu. Na nikwambie kwamba mimi kama Fatma nitajitahidi kulibeba hili, lakini mwisho wa siku tuweze kuwaleta hapa. Nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na wasichana ama wanawake au wadada ambao wapo mathalan wanaweza wakautumia uzuri wao labda kujiingizia kipato pasi na kuitumia akili yake.
Mimi naweza nikazungumza na mabinti, maana mabinti ndio mama wa kesho, kwamba wajaribu kujituma, wajaribu kuwa na msimamo. Kila anachowaza kukifanya asiwe muoga wa kufanya, athubutu. Kwa sababu kama mimi siku ya kwanza kuanza shule nakumbuka nilibeba viti 20 nikiwa na mimba ya miezi 5. Ninakatembea navo kutoka Banana mpaka Mwanagati, naenda kufungua kituo changu kwa mara ya kwanza. Mume wangu akawa amenisaidia kubeba ubao. Tukaenda, yani kwa hiyo ule utayari, naomba kwamba watoto wa kike wawe na utayari wa kuthubutu. Na pia wasipende vile vitu vya kupewa, kwamba ni unategemea kwamba uwe mzuri ndio. Kwa nini usitumie uzuri wako basi kufanya kazi zako? Unatumia uzuri kujiingizia kipato, mwisho wa siku unapata maradhi na maumivu ya hapa na pale ambayo mengine hayayazungumziki. Naomba tu wajitahidi kuwa majasiri na wabunifu. Zaidi sana wamuogope Mungu, kwa sababu akimwogopa Mungu, Mungu atawapa kibali.
Wanawake tukiwezeshwa, lakini siku hizi kuna msemo unasema kwamba hata tusipowezeshwa tukiamua tu.
Tunaweza. Pia tunaweza.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana, karibuni tena.
Asante, na ndivyo ambavyo tunaikamilisha mbeleko yetu ya siku ya leo, ikiwa tumekuja kiutofauti kabisa. Tumeweza kupata nafasi tatu za kuweza kuhakikisha tunawaleta watoto yetu yatima katika shule hii ya Zawadi kuweza kujipatia elimu yao aidha ya msingi, lakini pia hata ya sekondari. Ni wakati sasa wa wewe mtoto wa kike kuweza kunyanyuka ukaweza kukitumia aidha kipaji, elimu au hata uwezo ambao uko nao ndani yako, na jamii ikaweza kutambua kipi ambacho unacho.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Mtazamaji, nilikuambia kwamba tupate nafasi na wasaa wa kuweza kuzungumza na mmoja kati ya watoto ambao wamepata bahati ya kuweza kusomeshwa katika shule hii ya Zawadi. Ni huyu hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Lukman Ali Isa.
Lukmani Alisa. Lukmani, uliniambia kwanza ukitaka kuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Polisi.
Polisi ni watu majasiri, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukazungumza vizuri na mtazamaji akafurahi, si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie Lukman, siku ya kwanza unasema, siku ya kwanza unaambiwa kwamba Lukmani utakuja kusoma katika shule hii, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri kwa sababu nilikuwa sina baba, babangu alifariki.
Ndio.
Nikabaki na mama, ndo mama akaniambia hivi nitakuwa nasoma Zawadi. Nikajisikia vizuri.
Kwa hiyo wakati unakuja Zawadi, unaanza masomo kwanza unaelewa?
Ndio.
Na ni masomo gani ambayo wewe unayapenda?
Jiografia, civics na kaa yote.
Lukman ana uelewa mkubwa sana. Anawaambiaje watoto yatima wenziwe ambao inawezekana wamekosa nafasi ama wamekosa watu wa kuweza kuwashika mkono waweze kutimiza ndoto zao, unawaambiaje?
Naambia hivi waombee kwa Mungu, mimi naombea kwa Mungu apate nafasi kama mimi.
Na nikwambie kwamba soma kwa bidii ili siku moja mimi nataka nije nikikuona nikuite Afande Lukmani.
Sawa.
Sawa eh? Na hautoniangusha, si ndio?
Ndio.
Naomba tupinge. Jamani, tunapinga mimi na Lukmani. Lukmani atasoma katika shule hii mpaka ndoto yake ya kuwa polisi ikamilike. Na kata mwenyewe kata. Umeniahidi Lukmani. Na
Nitatimiza.
usipotimiza mimi nitalia ujue.
MBELEKO ndani ya kwetu.